Muungano wa madaktari na wauguzi humu nchini umetoa makataa kwa serikali kwamba ifikapo mwisho wa mwezi Machi na serikali ikiwa haijatimiza matakwa yao ya nyongeza mshahara na vile vile marupurupu yao, basi watasusia kazi. Wauguzi hao wamedai kwamba katika kikao na kamati ya bunge kuhusu afya waliahidiwa kunyongeza hiyo, lakini japo kumekuwepo na maafisa wakuu katika wizara husika, wanahisi kuwa wanachezewa shere kwa kupatiwa sababu kama vile sekta ya afya ipo chini ya serikali za kaunti. Haya yanajiri baada ya maandamano ya hapo jana kuweza kutibuka.
As doctors of this republic, we shall not and we will not take it lightly when our rights are being violated. Our constitutional rights are being violated by the police. We need immediate apology from the police and immediate apology from the Minister of Health for the manner in which our members and officials of the union were handled.
For the next 30 days to solve all the issues with regard to pay. The CBA we negotiated and left for signing has not been, for implementation, has not been implemented. They have opened doors for negotiation for more than a month. You wait and see what the government is going to do. They will keep quiet. The days will end. They will not implement a single thing. The unemployed doctors will remain unemployed. Those on contract will still remain as casuals. The salaries will still not be paid. And when the strike is about to happen, that's when they'll come out and say, oh, you should dialogue. Please, public, note this. Doctors have suffered for too long, and it's time to bring a change.